Tunawafahamu, lakini kuna vingi hatujui kuhusu wao. Ndio, tunawafahamu sana, lakini kwa asilimia kubwa hatufahamu vitu vyao. Leo nimekuletea listi 10 ya wanyama na idadi yao ya mapigo ya moyo kwa dakika moja. Cha msingi tu ni kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho kulifahamu hili. Naomba nianze na mnyama wa kwanza. Wa kwanza kabisa nitaanza na tembo. Tembo ana mapigo ya moyo mara 25 mpaka 35 kwa dakika moja. Wa pili nazungumza kuhusu farasi. Farasi na mapigo ya moyo mara 28 mpaka 40 kwa dakika moja. Lakini watatu nitazungumza kuhusu paka. Paka na mapigo ya moyo mara 120 mpaka 140 kwa dakika. Wa nne nazungumza kuhusu panya. Panya na mapigo ya moyo mara 250 mpaka 40 kwa dakika. Watano nazungumza kuhusu sungura. Sungura na mapigo ya moyo mara 180 mpaka 350 kwa dakika moja. Wa sita nazungumza kuhusu kobe. Of course nafahamu wengi tunamfahamu kobe. Kobe na mapigo ya moyo mara 10 kwa dakika. Wa saba nazungumza kuhusu simba, na asilimia kubwa ya watu wanamfahamu mnyama simba. Mnyama simba na mapigo ya moyo mara 42 mpaka 76 kwa dakika. Wa nane nazungumza kuhusu mamba, lakini pia watu wengi wanamfahamu mamba na kumuogopa sana kwa ukali wake anapokuwa majini. Mamba na mapigo ya moyo mara 2 mpaka 3 kwa dakika moja. Lakini wa tisa nazungumza kuhusu twiga. Twiga na mapigo ya moyo mara 150 kwa dakika. Wa 10 namaliza na chui. Nafahamu asilimia kubwa tunamfahamu chui. Chui ana mapigo ya moyo mara 120 mpaka 170 kwa dakika moja. Hawa ni wanyama 10 kwa leo. Kwa wakati mwingine kuona mimi kufahamu katika ishu nzima ya wanyama nimekuletea nini. Mimi hapa ni Esco, D E S K O, D inamaanisha Esco Donald. Baki na sisi hapa hapa SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.